Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu ni Mungu na aitwe Mungu. Bwana asifiwe. Na apewe sifa na apate kuinuliwa, na hata tumpokeze sifa zake anazostahili kupokezwa siku hii ya leo. Yeye hutenda makubwa, yeye hutenda makuu, nalo jina lake litazidi kuinuliwa na kupokea sifa zaidi kuliko hata mbeleni. Bwana asifiwe. Yeye hufungua na yeye huinua kutoka mavumbini, naye huketisha pamoja na wafalme. Haleluya. Siku hii ya leo, hebu tuone uhusiano wetu na Mungu Baba mahala kupotelea. Bwana asifiwe. Sitakaa sana, nitanena tu maneno mawili machache kwa sababu Mungu angetaka. Amen. Tuangalie kule connection zetu na Mungu au uhusiano wetu na Mungu wapotelea wapi na tutarejezwa namna gani na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Tutakujaje kwake? Tuingie hapo Yakobo 4. Yakobo 4. Haleluya. Tunapoangalia neno hili, dada na ndugu, sio la yule ama mtu mwingine, ni lako wewe mwenyewe binafsi nami binafsi. Bwana asifiwe. Ni neno ambalo lina uzito ndani yake na litakukomboa wewe usikia uko mbali na Mwenyezi Mungu au unaona kama Mungu ako pamoja na wewe. Wajua, wakati mwingi kile kinatutenganisha na Mwenyezi Mungu ni dhambi zetu na maovu yetu. Bwana asifiwe. Lakini tunapomkaribia anatuambia tumsogelee na tumsikie wakati karibu nasi. Tusome hapo 4:8. James 4:8.
Kuhĩhĩria Ngai, nake nĩekũmũkuhĩhĩria inyuĩ. Kuhĩhĩriai Ngai, nake nĩekũmũkuhĩrĩria inyuĩ. Wĩthambei moko manyu, inyuĩ ehia, na mũthere ngoro cianyu, inyuĩ andũ a ngoro igĩrĩ.
Unasoma kumi? Soma brother.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Bwana asifiwe. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Bwana asifiwe. Hapa mambo ni mawili, dada na ndugu wapendwa. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Usipomkaribia Mwenyezi Mungu hata kukaribia, manake hapo hakuna ukaribisho. Bwana asifiwe. Haleluya. Mkaribieni, mtafuteni. Bwana asifiwe. Mtafuteni, nenda kwake hata kuteleka, zungumza naye hata kunyamazia. Bwana asifiwe. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Haleluya. Hataki jambo lingine kubwa zaidi lako wewe utende, ila hali tu anataka umsogelee, umkaribishe, uhusiano wako na Mungu uwe mwema. Bwana asifiwe. Haleluya. Atitakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi. Wewe tu uliye na dhambi, itakase tu mikono yako. Haleluya. Enyi wenye nia mbili, nyinyi ambao fikira na mawazo yenu yamegawanyika, haujui kama umesimama kulia ama uko kushoto. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe umegawanyika ndani ya moyo wako, ndiye anataka leo hii umkaribie naye akukaribie. Bwana asifiwe. Wakati unatumbukia mahala unaona ya kwamba ati kuna kitu ambacho umekitenda na unazidi kwenda katika uovu ule na kuzama ndani yake, kuna wakati wa kuondokea. Bwana asifiwe. Kuna wakati wa kuacha, kuna wakati wa kusogelea Mwenyezi Mungu ili naye akukaribie. Bwana asifiwe. Anasema yule nani atakayepanda mlima wangu mtakatifu ni yule ambaye mikono yake haina damu. Bwana asifiwe. Ye huyo ndiye atakayepanda mlima wake mtakatifu wa Zayuni. Bwana asifiwe. La sivyo haitawezekana kamwe. Haleluya. Mungu ni Mungu na aitwe Mungu na habadiliki. Kama hatutatenda mambo kama hayo anatuambia siku hii ya leo, dada na ndugu, ni kazi bure tu kuwa ndani ya kanisa umeketi. Haleluya. Bwana asifiwe. Utiifu ni jambo la maana sana. Utiifu sio utukutu. Utiifu ni jambo la maana sana. Wacheni niwaambie, Wenye roho au nia ngapi? Mbili. Haleluya. Roho wa Mungu hakai pamoja na ibilisi. Bwana asifiwe. Unaweza kuona ama nijione nikiwa kama sukari, lakini sio sukari. Bwana asifiwe. Hata unaweza kuona kama umesimama, lakini kuanguka unaanguka. Haleluya. Kwa hivyo dada na ndugu, kuna hili jambo tu tunaambiwa la kuosha mikono yetu watu wenye dhambi na kuisafisha mioyo yetu. Roho wa Mungu atakaa wapi? Tukiweka mioyo yetu kuwa michafu, si eti kwa sababu umeingia dhambini ati basi nimeanguka. Hujaanguka. Bwana asifiwe. Ni kuteleza, umeteleza, lakini anguka na uamke mara moja na ujikumute. Bwana asifiwe. Jikumute mavumbi ukamrudie Mwenyezi Mungu. Nawisha hiyo mikono yako. Bwana asifiwe. Weka moyo wako ukiwa safi. Haleluya. Naye Mungu atakusogelea. Bwana asifiwe. Na sana sana watu wenye nia mbili, wale ukalia pale pale ua, hajui ataanguka pande gani ama ni pande hii. Akiona huku ni kuninino anaingia, akiona huku ni kwengine anaingia. Bwana asifiwe. Hako uunguni. Bwana asifiwe. Ni neno laweza kukuangusha na ni neno laweza kukusimamisha. Bwana asifiwe. Inategemea moyo wako ukijihoji, uko namna gani siku hii ya leo? Niko namna gani siku hii ya leo? Je, nimekanyaga kuwili kama nduma kuwili? Bwana asifiwe. Hilo ndio swali. Umekanyaga kuwili kama nduma kuwili? Haleluya. Kanyageni na tuenende katika njia zake Mwenyezi Mungu na atatusogelea. Bwana asifiwe. Mungu hako mbali nasi. Mungu hako mbali na wewe. Wakati uliokoka, wakati ulisema I do, mlifanya harusi. Bwana asifiwe. Mlifanya harusi na hiyo harusi haivunjiki milele. Si kama vile tunao wanawake hapa hivi tunafanya harusi kubwa, sherehe kubwa, baada ya mwaka mbili, mwaka moja umeachana. Bwana asifiwe. Ile ya Bwana haishi. Ile ya Bwana iko na kusamehe. Bwana asifiwe. Iko na maridhiano. Haleluya. Haina kutengana, haina kutemana, haina matukano, kwa sababu Mungu Baba ni upendo. Bwana asifiwe. Na anakuita kwake vile ulivyo. Hana ada hata moja anakulipisha. Bwana asifiwe. Hana, there is no fee analipisha mtu awaye yote hapa. Haleluya. Mungu anataka wewe. Bwana asifiwe. Yesu Kristo alipokuta ule aliyekuwa akijikatakata pale makaburini, na alikuwa mtu mkali mno, na alipofukuza yale mapepo, yule alimwambia nikufuata, si ni kweli? La, na alikuwa uchi, lakini watu walishangaa mno kwa sababu alienda akavaa. Haleluya. Na alikuwa uchi wa mnyama. Leo hii unajua dhambi hufanya mtu akakaa uchi, uchi wa mnyama. Bwana apewe sifa. Na dhambi iko na mimba. Bwana asifiwe. Dhambi iko na mimba, na mimba yake kisha kuwa kutokezea. Bwana asifiwe. Wakati wawadia, wakati umewadia ili Mungu naye atukaribie. Haleluya. Tubuni dhambi na makosa na maovu. Bwana asifiwe. Vivyo tu na tuoshe mioyo yetu sisi watu wenye nini? Nia mbili. Haleluya. Yohana Mtakatifu 3:80. Tunataka kumsogelea Mungu. Haleluya. Hiyo ndio namna au jinsi ya kuwa na uhusiano mwema au na connection na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Ukiangalia hapo John 3, Yohana Mtakatifu 3:3. Kuna jambo hapa la maana sana, jambo ambalo limeleta uhusiano wetu na Mungu uwe karibu zaidi. Hebu soma hapo 3:16.
Amu Ngai tondũ wa ũrĩa endete kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩarutire mũriũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore, no agĩe muoyo wa tene na tene.
Amen. Hebu soma tena brother.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bwana asifiwe. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, Ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana asifiwe. Jambo hili sisi ulisoma kwa wepesi mno. Huwa hatuzami kwenye neno hili, huona ni kama jambo la kawaida la kupitiwa, lakini lina uzito wake, liko na uzito wake. Bwana asifiwe. Eti badala wewe mwenyewe kuangamia, alibadilisha ndiposa wewe upate kuishi. Bwana asifiwe. Na hakusema tu ni Wayahudi, aliyesema nendeni ulimwenguni mote, and I am one of them. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe ni mmoja wake, kila mmoja hapa ni mmoja wake, yeye yule aaminie. Ati Mungu kwa jinsi aliupenda ulimwengu. Haleluya. Na unataka kuniambia Mungu aliumba ulimwengu kaliwe na wanyama au wanadamu? Wanadamu, maandiko yameniambia hivyo. Bwana asifiwe. Na aliupenda sana. Andiposa unaona anafanya hivi, analeta mwanawe wa pekee. Haleluya. Ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Unaona uhusiano wetu unaletwa karibu zaidi, karibu mno na mwana Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa sababu anakuja kumbadilisha wewe, usiangamiwe, usije ukaangamie. Uwepo. Uwepo. Bwana asifiwe. Lakini huyu mwana aangamie, wewe uishi. Bwana asifiwe. Unaona vile nakurejeza, unaona vile nakuleta karibu, unaona uhusiano ule, unaona uwiano mwema baina yako na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Anafanya vile ili ajitukuzishe. Bwana asifiwe. Manake alijua hata mwanawe akiondolewa hai, mwana atafufuka. Manake Mungu hajimalizi. Bwana asifiwe. Mungu hajimalizi. Na mwana ni Mungu. Haleluya. Mwana ni Mungu. Kristo Yesu ni Bwana wa mabwana. Bwana asifiwe kanisa. Na neno hili unapolisoma kuwa unazama ndani yake. Kwa maana jinsi hii aliupenda ulimwengu. Watu wanasema ndio, ulimwengu utakuja kunjwa kama vile vazi kuukuu. Sivyo? Kutakuwa na giza. Lakini kumbuka, Mungu aliupenda ulimwengu. Bwana asifiwe. Na hapa ndipo unaona kwamba haangamizi wote. Bwana asifiwe. Nitakusomea nikwambie. Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Bwana asifiwe. Ila kila mtu amwaminie asipotee. Kwa hivyo ujue kwamba kuna watapotea na kuna ambao hawatapotea kamwe. Haleluya. Bali awe na uzima wa milele. Wale ambao hawatapotea watakuwa na uzima wa milele. Naye amefanya nini? Amekusogeza kwake, amekuconnect, umekuwa na uhusiano mwema, na uhusiano wa Bwana wetu Yesu Kristo hauvunjiki milele na milele. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kuna wimbo mlikuwa tunaimba hapa siku hiyo, ni ahadi ya Bwana haivunjiki. Bwana asifiwe. Hii ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Bwana asifiwe. Na ndiposa nakwambia leo hii na dakika hii, msogelee Bwana. Amen. Usiende mbali naye. Ni wakati mgumu, lakini ni wakati rahisi neno hili lapogonga ndani ya kichwa chako. Bwana asifiwe. Na nena kuhusu connection yetu na Mungu. Haleluya. Mwanawe wa pekee atufie msalabani. Bwana asifiwe. Yeye adhulumiwe, wewe usidhulumiwe. Haleluya. Hata kama tuko hii ulimwengu. Anasema ndivyo vile vile Yesu Kristo alifanywa, lakini sio kusulubiwa. Tutapata mateso kama yale yale, lakini hatutasulubiwa. Bwana asifiwe. Kwa ajili alitolewa dua ya mwanzo na ya mwisho katika ondoleo la dhambi. Bwana asifiwe. Jambo la muhimu katika maisha ya mwanadamu. Mithali 3. Mithali 3. Nataka tumege hapa na pale, tujishibishe na unono wa neno hili. Mithali 3. Bwana asifiwe. Jambo hili dada na ndugu, naenda kuambia ni la uhusiano mwema na Mwenyezi Mungu. Hebu soma hapo 3:5 hadi 6.
Wĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe, ũtigage gwĩtiirania na mbuĩro yaku mwene. Mwĩtĩkagĩre o we mĩthiĩre-inĩ yaku yothe, Nacio njĩra ciaku nĩarĩkũrũngagĩrĩra.
Amen. Soma brother.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako.
Bwana asifiwe kanisa. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Bwana asifiwe. Mtegemee Bwana kwa moyo wako wote. Wakati anakuambia mtegemee Bwana kwa moyo wako wote, hakupeleki mbali na yeye, anakusogeza karibu. Bwana apewe sifa. Muwe na uwiano mwema na Bwana, na masikizano na maridhiano na Mungu Baba. Bwana asifiwe. Hakutengi, hakuteleki, hakuweki mbali naye. Bwana asifiwe. Ni jambo la kufurahia dada na ndugu tunapolisoma. Na je, utalitekeleza? Bwana asifiwe. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Na hiyo ndio imetupa watu wengi hapa. Haleluya. Roho wa Bwana anakuja na nena, Roho wa Mwenyezi Mungu unamweka kando. Hivyo hivyo ndio uambiwa. Nayo taabu na shida haitoki mlangoni kwako. Bwana asifiwe. Taabu na shida haitoki mlangoni kwako, kila siku inabisha. Hivyo tu ndio tunaambiwa kila siku. Wewe haufati ya Roho. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Watu wengine uchoka. Watu wengine kama vile tunaambiwa hapa hivi asubuhi ya leo. Nilikuwa naangalia brother akiongea ngajua wewe hujui kuna message. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu watu huchoka. Pako unaona amechokelea, sitafanya, sifanyi, siendi, sifanyi. Haleluya. Haleluya. Si Mungu anaumia, wewe ndio unaumia. Bwana asifiwe. Sio Mungu anaumia, wewe ndio unaumia. Mungu hakuhitaji, wewe na mimi ndio tunamhitaji. Yesu Kristo alitoka juu mbinguni kwa ajili ya hao wale wanaohitaji. Bwana asifiwe. Wanao mahitaji na ni sisi, ili atuokoe. Bwana asifiwe. Wewe ni mhitaji, mimi ni mhitaji. Wewe ni mgonjwa, mimi ni mgonjwa. Nataka kupona. Haleluya. Nataka kupona. Bwana asifiwe. Sitaenda kumpelekea mastori nyingi nyingi ati nimekaa hapa, nimefanya. Nataka kupona. Watu wengi sana hawaponi kwa ajili ni kama wana nini, wanamjaribu Mungu. Fikira na mawazo yao hawako kwa Mungu. Haleluya. Mimi siko hapa nikufurahishe, hauko hapa unifurahishe. Bwana asifiwe. Uko hapa umfurahishe yeye yule aliyekuumba. Haleluya. Mimi ni chombo tu. Bwana asifiwe. Na chombo kikiisha kile kiko ndani yake kinajazwa kingine. Haleluya. Ili niweze kumtumikia Bwana yeye yule ameniita katika huduma. Mtumaini Bwana, dada zangu na ndugu, kwa moyo wako wote. Usitegemee akili zako mwenyewe, mtegemee. Bwana asifiwe. Wakati unamtumainia mtu ama unatumainia mwingine, akili zako huwa kwake, si ndio? Leo hii ukinipa ahadi, dada na ndugu, uniambie jambo hili bwana fulani nitakufanyia, tutafanya. Niamkapo asubuhi nitakuja lugulugu mpaka kwako, sivyo? Manake uliniahidia. Kwa hivyo wewe umekuwa tegemeo langu. Amen. Na akili zangu nimeziweka kwako, eti utanifanyia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa najua hapa nitaokoka katika njia fulani. Wewe sio Mungu, mimi sio Mungu, lakini umeniahidia. Haleluya. Nami nimefika kwako, na wewe lazima vile ulivyoniahidia utimize ama ukamilishe, sivyo? Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku hiyo sitategemea akili zangu, nimekuja kwako kwa msaada. Bwana asifiwe. Haleluya. Angalia, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Bila kumkiri yeye, mapito yako hainyoshwi. Just imagine vile tumeambiwa hapa hivi, anasema Mungu hajanifanyia, Mungu amenifanyia nini? Njia zako hazinyoshwi. Njia zako ziko kombo. Mtu wa manunguniko mengi, njia zako ni kombo. Bwana asifiwe. Na nitasisitiza ni kombo. Haleluya. Njia zako sio sawa, hazina uadilifu. Haleluya. Katika njia zako zote mkiri yeye. I know nikitoka hapa leo hii nitapata, siendi kumjaribu.
Haleluya. Njia zangu zote nitamkiri. Nikiona mabaya nitamkiri, nikiona mazuri nitamkiri. Bwana apewe sifa. Manake sio kifo wala mavazi wala kukosa chakula wala magonjwa itafanya tutengane na Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Eti kwa sababu mtu amekufa sasa ni hivyo, si amemuua. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wewe kifo utasemaje? Nilikufa. Bwana asifiwe. La. Bwana asifiwe kanisa. Kuna wakati wa kupiga moyo konde. Unapiga moyo konde, dada na ndugu, na unasema Bwana ni Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Mkiri katika njia zako zote. Mkiri yeye. Sema Yesu Kristo ni Bwana. Mungu na ainuliwe. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kosa jambo. Kama mimi mwenyewe vile nilifanya. Na naletewa watu waombee. Na watu wanatoka hapo wanaenda wanatajirika. Mimi mifuko nimwambia nilikuwa na kipepeo. Bwana asifiwe. Wakati nasema kipepeo kinatoka, lakini wewe nisikia hata kiki mabawa yake hata ipigi kama ya ndege. Bwana asifiwe. Kinatoka tu. Haleluya. Na nikaambiwa na usije kawe na wivu. Hata mtu akikutukana, nikikutuma kwake, nenda ufanye vile nimekuambia. Bwana asifiwe. Na usibebe moyoni. Haleluya. Ushafunzwa kumwaga na mwaga. Bwana asifiwe. Hiyo sio akili yangu, ni akili yake. Maybe ningelikuwa nikisema huyu alisema hivi the other day, nimetumwa siendi, si ni kweli? Siendi. Haleluya. Na nataka muangalie mtazamo huu. Unapomkiri Mungu kwa njia zako zote, naye aje kunyosha mapito yako, anakuambia hivi. Bwana asifiwe. Atakuongoza, atakupeleka, atakushika kwa mkono wake wa kulia wa haki, ili usije ukakose au mguu wako uteleze. Bwana asifiwe. Manake yeye ndiye atakayenyosha mapito yako. Hakika nakwambia hautakwazwa. Amen. Hautakwazwa. Lakini nawe mkiri. Unajua wakati tunaongozwa hapa na Mama Nancy ama Sandra anaongea hapa, eh? Tunaimba the kore dina kanage keno. Bwana asifiwe. Hebu imba hiyo retwa yake. Goshai. Hebu rudia hapo kwa dhina kama gikeno. Mwathani wa.
Mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho, tũikarage na ngoro theru, tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani, kũrĩ thĩna kana gĩkeno, rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocwo.
Kukiwa na shida au furaha, jina lake litukuzwe, sivyo? Na sasa hiyo hapa wewe ndio namba moja. Unaona uko hivi, sivyo? Ngoja tabu iishe, iingie. Haleluya. Sijui Mungu ni nini? Mbona anabariki hawa? Mbona anapatia hawa? Na hapo umetoka kuimba kwa jina lake keno. Ati kukiwa na shida au furaha, jina lake litukuzwe. Sivyo anasema hapa? Mkiri kwa njia zako zote, kuwe ni shida, kuwe ni furaha, mkiri. Bwana asifiwe. Usipokiri, mapito yako nitakurudia tena na tena, haitanyoshwa. Bwana asifiwe. Wewe utabaki wa manunguniko. Na ukumbuke wana wa Israeli waliponungunika, Mungu aliwapiga. Haleluya. Wewe ni nani? Hautasazwa, mimi sitasazwa. Na ndiposa unaona ya kwamba siwezi nikanungunika. Bwana apewe sifa. Ushaona mtu amepata kazi, umuulize, umkute, hi brother, hi sister, mambo? Ah, sina complain. Si ni kweli? Sasa iko job hana complain, si ndio? Ama si hivyo usemekana? Eh? Ah, sina mateta. Manake sasa najua mwisho kuna kitu. Nafanya kazi. Hebu hana kazi. Uliomba? Nimeshindwa na kuomba. Kwa nini mtu unaomba? Ni Mwenyezi Mungu unaomba. Bwana asifiwe. Tulikaa nyumbani tukaona ya kwamba the more hatukatai, usipofanya kazi ya Mwenyezi Mungu ndio anakaza manati. Bwana asifiwe. Ndio anakaza nati. Akasema niendeeni. Nenda mfungue, haijalishi kukoje. Hata ukiingia nyumba nako ni kiberiti, wacha kuangalia nyumba yako kiberiti. Bwana asifiwe.
Kwa sababu Mungu anakuja kukupatia miaka, wakati na nyakati wewe haujui. Haleluya. Unamtegemea tu. Najua siku ile kwa sababu ulisema Mungu Baba, jambo hilo litatimia. Bwana asifiwe. Si eti wakati tu kuna shibe ama wakati wewe unasikia uko mzito mfuko ndio furaha. Bwana asifiwe. Hata kama hauna. Haleluya. Mrudieni, mtumainieni kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Bwana apewe sifa. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Hayo yote nilimhubiria, akasema hayo yote ni bure. Bwana asifiwe kanisa. Nimekwambia ni brother yangu. Haleluya, ambao unaweza mhudumia siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Wewe nawe ni dada yangu, wewe ni brother yangu. Bwana asifiwe. Wa karibu. Mimi ni brother yako wa karibu. Haleluya. Mahala Bwana anasema tumekosa hekima, ombeni tuwe na hekima. Mahala Mungu Baba anasema tafuteni ufahamu na maarifa, ya tafuteni. Bwana asifiwe. Rafiki mzuri na nitawarudia leo hii ni yeye yule akukemeaye. Lakini nikikukemea nikwambia wewe unafanya mimi ni adui. Mimi si adui yako. Rafiki mzuri ni yeye yule anayekukemea. A good friend is the one who rebukes you. Bwana asifiwe. That is a good friend. Kwa sababu mtu mjinga hawezi kukaa mahala kuna watu wenye hekima. Bwana asifiwe. Hawezi taka kukaa. Manake mjinga ni yeye hujiona kama ni mzuri yeye anapojiangalia. Bwana asifiwe. Anaona kama ako na hekima, lakini hana hekima. Bwana asifiwe kanisa. Wacheni tutoke katika hii fikira na mawazo yetu mabaya. Manake tunapotegemea akili zetu sisi wenyewe. Hebu amka asubuhi moja, Mungu Baba nakuomba, na kwa ajili wewe umetuambia tusitegemee akili zetu sisi wenyewe, tutegemee zako. Bwana asifiwe. Mapito yangu leo hii Baba ninyoshee. Na kuambia atakunyoshea mapito. Siri ni ya atakuonyesha mapito. Bwana asifiwe. Nikwambia dada na ndugu, Roho wa Bwana yuko, Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu ako na ako hai, na atakunenea na atakuonyesha mapito ya Bwana. Bwana asifiwe. Lakini na wewe jisalimishe mkononi mwake. Warumi 5. Romans. Nataka kumaliza tu hata dakika zimeisha. Warumi 5. Warumi 5. Tunatafuta connection yetu na Mungu. 5. Bwana asifiwe kanisa. Hii ni ya muhimu zaidi hapo 10. 5:10. Warumi 5 hapo mstari wa 10. Hebu soma dada.
Amu-rĩ, akorwo o rĩrĩa twatuĩkire thũ ciake, twaiguithanirie na Ngai na njĩra ĩyo ya gũkua kwa Mũriũ, rĩu tũkĩrĩ aiguithanie nake-rĩ, o makĩria tũkahonoka nĩ ũndũ wa ũguni wa muoyo wake.
Amen. Hebu soma.
Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake.
Bwana asifiwe kanisa. Kwa hivyo kuna wakati tulikuwa adui. Na hata kuna watu wengine hata dakika hii ni adui. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui ni wakati tulikuwa tumejaa na dhambi na makosa na maovu yetu. Bwana apewe sifa. Na mambo ya kienyeji ambayo Yesu Kristo alikuja kuondoa, na nyimbo mbaya na machinjo mabaya na nyimbo na chakula zile uimbiwa. Bwana asifiwe. Watu waenda kuimbia mambo mabaya. Sijui kama ni Mugithi, inaitwa Mugithi. Hizo vitu kama hizo. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui, nataka tushike hapo. Kwa maana tulipokuwa adui, Bwana asifiwe, tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwanawe. Bwana apewe sifa. Tulishikanishwa ama tulipatanishwa na Mungu na mauti ya mwanawe. Haleluya. So kifo cha mwanawe kimetufanya tukasogelea Karibu na Mwenyezi Mungu. Hata zaidi ya yote amesema, mimi ni ndani yenu, nanyi ni ndani yangu. Bwana apewe sifa. Naye Bwana wetu Yesu Kristo ni kwa Mungu Baba. Haleluya. Nikuulize swali dada na ndugu katika Kristo Yesu. Ikiwa sisi tuko ndani ya Yesu Kristo, naye ndani yetu, naye kwa Mungu Baba, si tuko kwa Mungu Baba? Bwana asifiwe. Tuko kwa Mungu Baba. Pale hapana wasiwasi, pale hakuna mambo ya eti eti. Bwana asifiwe. Niko pale kwa sababu Kristo akiwa ndani yangu, nami ndani yake, naye kwa Mungu Baba, niko wote ndani kwa Baba. Bwana apewe sifa. Manake yeye yule anayeniwakilisha ni yeye. Amen. Mtetezi wangu ni yeye, Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Yesu Kristo hata alisema vizuri sana, mimi siombei ulimwengu, naombea hao walionipa. Na wote hakuna hata mmoja amepotea. Haleluya. Anakiri kule juu mbinguni, hakuna hata mmoja amepotea. Wale wote isipokuwa ni yule wa upotevu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na anakiri mbele ya Bwana. Sasa kwa maana mimi naja kwako, wote nimeacha mkononi mwako. Bwana asifiwe. Hebu angalia, tumesogezwa. Bwana asifiwe. Uhusiano wetu umekuwa sasa umeshikamana vizuri. Sasa already ameshanikiri kwa Mungu Baba, ameshakukiri dada. Bwana asifiwe. Ashakukiri kwake. Amen. Hawa ndio walionipa. Hawa ambao naambia tumuhoi. Hawa naambia tumuombaji. Aliokoka nini yako na Bwana asifiwe. Wengine waliniambia hapa hata walikuwa waalikwi mahali, si ni kweli? Sasa unaalikwa kama mzee mheshimiwa. Sijui kama ni mfuko wako wa nyuma ulionekana kuna kitu imekaa kama square hapa hivi. Si ndio? Ama siku hizi hauombi sana, si ni kweli? Unajua ukiombaomba sana unaona watu wakija wanakuja. Wewe kuwa na shida sana na uko na pesa. Amen. Na mtu anakuja. Kitu ya kwanza mkisalimiana, mambo imetoka. Na hujaombwa kitu. Sasa ushajua hapa siwezi nikaomba, kumeharibika. Si ni kweli? Haleluya. Lakini yale Mungu ameniwekea ni makuu. Amen. Sio deni ya mtu. Bwana asifiwe. Kwa maana wakati nilipokuwa adui, nilipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake. Zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa. Baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Bwana apewe sifa. Tutaokolewa katika uzima wake. Already tuko na connection. Amen. Ametushikamanisha na si kwa glue, si kwa gamu ya viatu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni ile bond ambayo imewekwa pale, haikatiki, haivunjiki. Sio kiatu ati imeshonwa tena ukienda kwa mvua ati utaenda kwa maji tena ifumuke. No. Haleluya. Hakuniandika jina langu kwa kalamu ya ile mnaita nini au makaa uchokaa. Bwana asifiwe. Ni kalamu ambayo mtu hawezi kufuta. Na ndiposa nakwambia kama wewe ni wake, kuwa wewe ni wake kabisa. Wake wa kujelelea, wake wa kujikuzia, amekulisha, amekunywesha, amekuvika, na zaidi ya yote anakuambia kumbuka mahali nilikutoa. Bwana asifiwe. Ulikuwaje mahali nilikutoa? Haleluya. Sio ni njia. Kwa hivyo na wewe uko na jukumu la kumkiri. Bwana asifiwe. Na ninapotazama tena kwa undani zaidi, akaniambia kwamba tulipokuwa adui. Kwa hivyo unajua wakati mtu akwambia, wakati tulikuwa na uadui tulikuwa tuzungumzi, si ndio? Lakini ule uadui uliondoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Tulipokuwa ni ya pale zamani. Bwana asifiwe. Hiyo ni past tense. Haleluya. Lakini sasa tuongea mengine mapya. Tulipokuwa adui. Kwa hivyo sasa leo hii sisi si adui, tushapatanishwa. Bwana apewe sifa. Na mtu akishapatanishwa hakika ukaa pale, sababu siwezi taka kubomoa tena tuwe maadui. Haleluya. Mungu anafanya mambo mema na mazuri ndani yetu na katikati yetu. Kwa hivyo dada na ndugu, chaguo ni lako. Rejea kwake. Amen. Wacha kuona sababu fulani alifanya hivi na unafanya. Hiyo unaegemea akili ya ule. Bwana asifiwe. Hebu nijaribu nifanye kama fulani. Egemea Mungu Baba na utamuona. Bwana asifiwe. Nataka kumalizia napo Philippians.
Filipi 4. Hebu soma 6. Wafilipi 4 hapo 6.
Tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ o na ũrĩkũ, no rĩrĩ, menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho.
Soma brother.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Bwana asifiwe kanisa. Msijisumbue kwa neno lolote. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, Bwana apewe sifa, na kuomba. Bwana asifiwe kanisa. Bali katika kila neno kwa kusali. Unapoenda kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Kuna watu ambao hawana shukurani. Kuna watu tu hata akiamka asubuhi, hata lile neno la kusema asanti Mungu Baba kwa kipawa cha uhai, kwa nguvu ya mwili, afya njema, kwa kuona jua la siku hii ya leo, ninakushukuru. Just a simple prayer. Bwana apewe sifa. Ombi tu lisilo nzito. Haleluya. Ushaweka Mungu mbele zako. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Mwambie asante. Haleluya. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Bwana asifiwe. Si kwenda kwa nani, sijui Mungu anataka nini na mimi, nimekaa hivi, nimekaa vile, nataka hii, sioni akinipa, sioni akinini, manunguniko. Bwana asifiwe sifa. Haja zenu zijulikane na Mungu, hukuambiwa peleka katika taifa. Bwana apewe sifa. Muombe Mungu katika siri na atakujibu. Bwana asifiwe. Amesema ingia ndani ya chumba chako pale ndani, jifungie, nena na baba yako aliyo katika siri, na hata kabla hujaanza kuomba ashakujibu, anajua mahitaji yako yote. Bwana apewe sifa. Utaona ya kwamba mtu mmoja ananungunika kuhusu jambo fulani, anatoka hapa anaenda kule. Bwana asifiwe. Na ni kitu kimoja tu, anaambia huyu, anaambia hawa hawatakupatia kitu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mungu ndiye apeanaye. Hoja zenu zote peleka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Are we weak and heavy laden? Is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. La, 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 temptation, anywhere. La, la, la. Jesu niwe rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoreri. Amen. Bwana asifiwe. Nilikuwa pastor kwa ACK. Bwana asifiwe. Haleluya. Mnasikia hiyo jambo? Nimekuambia nini? Eh? Nimekuambia ufanye nini Wafilipi 6. Haleluya. Ati haja zenu na zijulikane na Mungu. Unaona hiyo? Mahoya maku kwĩ Ngai. Haleluya. Usitangatange na maombi. Hata mtu akikukasirisha, wacha kuruka kwa huyu, wacha kwenda kwa yule, wacha kwenda kwa, peleka kwa Mungu Baba. Bwana asifiwe. Ukitoa paka pale upeleke hapo, upeleke pale. Ikifika hapa inakuwa dilute, imefanyaje? Ishadhalilishwa. Bwana asifiwe. Hata ina uzito. Bwana asifiwe. Lakini ukienda kwa Mwenyezi Mungu katika hali ya kusali na kuomba na shukurani, shukurani kwanza, hiyo ndio Mungu anataka zaidi. Bwana asifiwe. Na yeye atakutimizia hoja zako zote. Bwana asifiwe. Anasema na amani ya Mungu ipitao akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Hapo 7. Hebu soma.
Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩũrĩikaragia ngoro cianyu o na gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesũ.
Ehe. Amen. Amen.
Soma kwa Kiswahili, brother.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote
Amani ya Mungu ipitayo akili zote
itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Amani ya Mungu ipitayo akili zote, Bwana apewe sifa, itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Mungu atende mambo mema na mazuri adhuhuri hii ya leo. Tunapoenda nyumbani tujue kwamba tuko na connection na Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Tuko na uwiano mwema na masikizano mema. Bwana apewe sifa. Hatutatenganishwa na chochote kile. Haleluya. Na hata dada na ndugu, hata leo hii jambo likikutendekea ama likikufanyikia, wacha kukimbia huku na kule, nenda magotini. Bwana asifiwe. Omba babako aliye katika siri. Bwana, haleluya. Sikwambii hatuwezi kuomba, tuweza omba wakati wote ule. Mimi I'm free to anybody. Bwana apewe sifa katika hali ya maombi. Lakini nakwambia hivi, wa kwanza kupelekea, peleka kwa Bwana. Haleluya. Katika maombi. Ndiposa wakati unakuja, hatuongei ya chai, hatuongei ya mikate, hatuongei tukule kwanza, wacha tuombe Mwenyezi Mungu na tumpokeze haya yote. Bwana apewe sifa. Manake tunapomwomba Mwenyezi Mungu ataturidhia. Amen. Si Mungu na wapende na angazie nuru ya uso wake leo hii na hata milele.